Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Natumaini ni wazima wa afya kabisa. Mwenyezi Mungu anazidi kutupa pumzi, Mwenyezi Mungu anazidi kutubariki katika mambo yetu. Na leo bana, tutaenda kuelimishana jinsi ya kutumia halimiti. Mnafahamu nini kuhusu halimiti? Halimiti. Sasa leo bana, tutaenda tu kuelimishana jinsi ya kutumia halimiti na matumizi ya halimiti yanakuwaje. Halimiti ni dawa ya asili inayotajwa kwenye tiba za Kisuna na dawa za jadi, hususan kwa kutibu maumivu ya kichwa, kikohozi na matatizo mengine ya mwili. Inatokana na mimea na kawaida hutumiwa kama mafuta au unga. Jinsi halimiti hutumika kwa kichwa. Kwanza kabisa hutuliza maumivu ya kichwa. Chukua kiasi kidogo tu cha halimiti, iwe ni ya mafuta au ya unga. Unaona, tukizungumzia mafuta inakuwa ni kama hii. Hii unafanya kama kuiyeyusha, yani unachukua kibiriti unaweka labda kwenye kijiko unayeyusha, unaona. Lakini hiyo ya unga pia na yenyewe ni nzuri, ila tumia hii, hii inakuwa ni maridadi zaidi, unaona. Sasa paka au sukutua sehemu yenye maumivu mara nyingi zaidi kwenye paji la uso, upande wa kichwa au nyuma ya shingo. Masaji kidogo kidogo kwa mzunguko ili dawa iingie vizuri. Yani hakikisha unapopaka halimiti, yani unakuwa unasugua kidogo kidogo sehemu zinazouma, iwe kwenye shingo, iwe kwenye kichwa zaidi. Na nzuri zaidi unaweza ukapaka kwenye mapaji ya uso au kwa wakina baba inashauriwa zaidi, angalau basi hata ukiwa umetoa nywele zote, unaona, unatumia hii, unaona. Kipengele cha pili ni kuvuta harufu ya halimiti ikiwa na nguvu za mparachichi. Weka kiasi kidogo kwenye kitambaa, vuta harufu yake kwa upole mara kadhaa. Hii inasaidia kufungua mishipa na kupunguza msongo wa kichwa. Kutengeneza mvuke. Changanya unga au mafuta ya halimiti kwenye maji ya moto. Pika ule mvuke kwa kuvuta pumzi kupitia pua au mdomo. Tahadhari, unajua bwana, kila kitu kina matumizi yake na kila kitu kina athari yake, si ndio? Hakikisha unatumia halimiti halisi isiyochanganywa na kemikali. Ikiwa una mzio wa aina fulani ya mimea, wasiliana na mtaalamu wa tiba asili au daktari kabla ya kutumia.